Kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru Tanzania Bara Disemba 9, wanafunzi katika shule ya sekondari Ushokola wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wameendesha mdahalo juu ya kauli mbiu ya maadhimisho haya inayosema miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu.
Huu watakuwa wanakubali mada hii, upande huu watakataa mada hii, ambao wawakilishi wake watakuwa wale pale. Tutaanza na upande wanaokubali mada hii. Zubeda Shabani, unakaribishwa.
Kuboreshwa kwa sekta za viwanda. Kama mnavyoona sasa hivi tuna kiwanda cha nguo kipo pale Dar es Salaam, kiwanda cha simenti kipo Mtwara. Pia kupunguzwa kwa kodi zisizo za lazima kama kodi za vichwa.
Niko hapa mbele kupinga kauli hiyo. Miaka 61 ya uhuru imepelekea kuwepo kwa matabaka. Kwa mfano tunaona hata viongozi kule mbele wanakuwepo kwa matabaka kutokana na uongozi wao. Kwa mfano na viongozi wa juu wale hawajui viongozi huku watu wa chini wanaishije. Asante.
Changieni sasa, muongezee pointi hapo alipoongea.
Watu kutoa rushwa na kupokea rushwa kwa sababu ya kuwa na uhuru fulani. Hapo mwanzo, hapo kabla walikuwa wanaweza kukandamizwa na kuonekana kwamba hawawezi kutoa rushwa, lakini sasa hivi rushwa zimeongezeka, watu wanatoa rushwa ili waweze kusave kesi zao mbalimbali. Asante.
Tunaendelea na upande wa wanaokubali. Asante kwa maelekezo yako. Karibu Lema Yungi.
Miaka 61 ya uhuru. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kukubali kauli mbiu hii kwa pointi mbili. Ya kwanza, kuondolewa kwa ubaguzi wa rangi. Kulikuwa na ubaguzi wa rangi katika elimu. Tunaona kwamba kati ya watu weupe na watu weusi, watu weupe walikuwa wakipewa nafasi kubwa zaidi kuliko watu weusi. Pointi nyingine, nchi kujitawala yenyewe. Baada ya uhuru, nchi imekuwa ikijitawala yenyewe kutokana na sekta mbalimbali ambazo zinasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kwa hiyo baada ya uhuru imesaidia elimu kuwa bora zaidi katika nchi yetu.
Muda wa mdahalo wetu umekwisha. Washiriki wote wamemaliza kutoa pointi zao na hoja zao. Sasa ni muda tunaenda kusikiliza matokeo ya mdahalo. Miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguvu ya maendeleo yetu. Waliopinga mada hii wamepata pointi 7, yani wana hoja 7 ya kutetea pointi hii. Upande wa wanaokubali mada hii kwamba miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguvu ya maendeleo yetu, hawa wamepata pointi 11. Kwa hiyo mshindi wa mdahalo huu ni wanaokubali ya kuwa miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguvu ya maendeleo yetu.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa kweli, mdahalo umependeza, mmeshiriki vizuri, imeonyesha kweli tumeguswa na mada, si ndio hivyo? Na nimefurahishwa kwa sababu ni kweli miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguvu ya maendeleo yetu. Si wenyewe tunaona kuna ukuaji wa sayansi na teknolojia, miundombinu ya usafiri imekuwepo. Sasa hivi tuna treni za express, mwanzoni hazikuwepo, si ndio hivyo? Kuna mabasi anaondoka mtu Kigoma, lakini usiku amefika wapi? Dar es Salaam. Kwa yote ni maendeleo baada ya nini? Ya uhuru. Kwa hiyo watu wa historia ni kazi kwetu kubadilisha lugha na watajibu katika maswali yao ya ese. Sawa eh? Basi niwatakieni jioni njema.